Kamili hapa Ujerumani, saa 7 kamili Afrika Mashariki. Hujambo msikilizaji na karibu. Kwa niaba wenzangu wote, jina langu ni Saumu Njama.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni Rashid Chilumba. Kwanza lakini habari kwa ufupi. Maafisa ngazi ya juu kutoka mataifa 40 wanakutana nchini Ujerumani kujadili kuipatia msaada zaidi Ukraine. Waziri Mkuu wa Uingereza anatarajiwa leo kutangaza mipango ya kushughulikia bei za nishati nchini humo. Na watu wasiopungua 7 wameuawa na wanamgambo wa itikadi kali nchini Msumbiji. Habari kamili. Berlin. Marekani na washirika wake wanakusanyika leo nchini Ujerumani kwa duru mpya ya mazungumzo ya kuisaidia Ukraine kijeshi yanayofanyika wakati serikali mjini Kiev inasema jeshi lake limepata mafanikio fulani kwenye uwanja wa vita mashariki mwa nchi hiyo. Waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin ataongoza mazungumzo hayo yenye dhima ya kuimarisha umoja na mshikamano wa kuisaidia Ukraine ambayo yatafanyika kwenye kambi ya jeshi la Marekani ya Ramstein magharibi mwa Ujerumani. Katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami NATO Jens Stoltenberg ni miongoni mwa viongozi watakaohudhuria mkutano huo unaowajumuisha mawaziri wa ulinzi na wakuu wa majeshi wa zaidi ya nchi 40. Awamu hiyo ya tano ya mazungumzo ya kundi la marafiki wa Ukraine inakuja siku moja baada ya Rais Volodymyr Zelensky kusema vikosi vya nchi yake vimeyakamata maeneo kadhaa ya mkoa wa Kharkiv kutoka mikononi mwa Urusi na kurai washirika wake kutuma silaha zaidi nchini humo. London. Waziri Mkuu wa Uingereza Liz Truss anatarajiwa leo kutangaza mipango ya jinsi serikali yake itakavyoshughulikia kadhia ya kupanda kwa bei za nishati ambayo imeleta mtikisiko kwenye sekta ya biashara na kuongeza mzigo kwa umma wa nchi hiyo. Bibi Truss anayetazamiwa kulihutubia bunge la nchi hiyo leo mchana atawasilisha mezani mpango wa kuweka ukomo wa bei za nishati ambazo zimefikia viwango vya kutisha kutokana na uvamizi wa Urusi dhidi ya Ukraine na zilzala ya janga la virusi vya korona. Mpango wake huenda utaigharimu serikali zaidi ya pauni bilioni 100, ukinuia kupunguza kwa sehemu kubwa gharama za nishati ambazo inakisiwa zingepindukia dola 4,000 kwa mwaka kwa kila nyumba nchini Uingereza. Mwanasiasa huyu wa chama cha kihafidhina alichukua hatamu za uongozi mapema wiki hii kutoka kwa Boris Johnson ambaye serikali yake ilishindwa kutangaza hatua za kushughulikia swala la gharama za nishati. Maputo. Watu wasiopungua 6 wameuawa kwa kukatwa vichwa na wanamgambo wenye mafungamano na kundi linalojiita Dola la Kiislamu IS katika jimbo la Nampula nchini Msumbiji. Taarifa hizo zimetolewa na Rais wa Msumbiji Filipe Nyusi ambaye amesema mnamo Septemba 6 wanamgambo wenye silaha walifanya mashambulizi katika wilaya za Eráti na Memba, wakawakata vichwa watu 6, kuwateka nyara watatu na kisha kuzichoma moto nyumba kadhaa. Kulingana na Rais Nyusi, katika shambulio hilo wanamgambo 6 walikamatwa. Katika kisa kingine, mtawa mmoja wa kanisa Katoliki raia wa Italia aliuawa kwa kupigwa risasi usiku wa Jumanne wiki hii wakati kundi lingine la wanamgambo lilipovamia mji wa Nacala. Rais Nyusi amesema wanamgambo wa itikadi kali wanaoendesha uasi nchini Msumbiji tangu mwaka 2017 wanafanya matukio ya ukatili wakiwa njiani kukimbia operesheni za jeshi la nchi hiyo linalosaidiwa na vikosi vya Rwanda na vile kutoka mataifa ya SADC. Paris. Majaji nchini Ufaransa wameitupilia mbali kesi dhidi ya walinda amani Ufaransa waliotumwa wakati wa mauaji ya kimbari nchini Rwanda ambao walituhumiwa kuwa na mchango katika mauaji ya kutisha yaliyoutikisa ulimwengu. Kesi hiyo ilifuatia uchunguzi uliofunguliwa na waendesha mashtaka wa Ufaransa mnamo mwaka 2005 baada ya manusura na makundi ya haki za binadamu kuwasilisha madai yanayowatuhumu wanajeshi wa Ufaransa kuruhusu kutokea kwa mauaji. Wale walionusurika mauaji mnamo mwezi Juni mwaka 1994 kwenye milima ya Bisesero magharibi mwa Rwanda wanawatuhumu wanajeshi wa Rwanda kwa kuwatelekeza mikononi mwa makundi ya Wahutu waliowaua mamia ya watu ndani ya siku kadhaa. Hata hivyo, majaji wanaosimamia kesi hiyo wametoa uamuzi wa kusitisha kuendelea kwa shauri hilo, wakisema waendesha mashtaka wameshindwa kuonyesha jinsi wanajeshi wa Ufaransa walivyoshiriki au kufanikisha mauaji. Naendelea kusikiliza taarifa habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn.
New York. Ripoti mpya iliyochapishwa leo na shirika la maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP inaonyesha hali ya ubora wa maisha kwa asilimia 90 mataifa yote duniani imezidi kuwa mbaya mwaka uliopita, huku ulimwengu ukizidi kuandamwa na vizingiti lukuki. Faharasa hiyo ambayo hupima sekta za afya, elimu, umri wa kuishi na viwango vya ubora wa maisha kwenye nchi zote duniani inaonyesha maendeleo ya watu yameanguka kwa miaka miwili mfululizo tangu mwaka 2020 na kisha mwaka jana 2021. Mkuu wa shirika la UNDP Achim Steiner amesema takwimu hizo zinamaanisha watu duniani wanakufa wakiwa na umri mdogo, wachache ndio wanapata elimu bora na kiwango cha mapato ya mtu mmoja mmoja kinapungua. Kwenye faharasa hiyo, taifa la Uswisi ndiyo limetajwa kuwa limeendelea zaidi katika ustawi wa jamii likifuatiwa na Norway na Iceland, huku mataifa matatu kutoka Afrika ya Chad, Niger na Sudan Kusini yameshika mkia. Beijing. Mvua kubwa inaendelea kunyesha nchini China inatatiza shughuli za uokoaji na ukarabati kwenye maeneo ya kusini magharibi mwa nchi hiyo iliyoathiriwa na tetemeko la ardhi la siku ya Jumatatu lililowaua watu 82. Duru za habari nchini China zinasema hadi sasa zaidi ya watu 20,000 wamehamishwa kwenda kwenye makazi ya muda kutokana na wasiwasi wa kutokea maporomoko ya udongo au kuanguka kwa majengo katika jimbo la milimani la Sichuan. Vyombo vya habari vimeripoti kwamba zaidi ya watu 270 wamelazwa hospitali kutibiwa majeraha yaliyotokana na tetemeko la ardhi la ukubwa wa 6.8 katika kipimo cha Richter lililoangusha majengo, kuharibu barabara na miundombinu mingine kwenye jimbo hilo. Hata hivyo, mvua kubwa inayotarajiwa kuendelea kunyesha hadi mwishoni mwa wiki hii imefanya kazi ya kuhamisha watu kuwa ngumu, huku juhudi za kuwatafuta kiasi watu 35 waliopotea wakati wa janga la tetemeko la ardhi ikitatizika. Istanbul. Mamia ya wazima moto wanaendelea kwa siku ya pili leo na juhudi za kukabili moto wa msituni unaowaka kusini mwa Uturuki ambao umelazimisha zaidi ya watu 1,000 kuhamishwa kutoka kwenye hoteli na nyumba unamoishi. Kulingana na idara ya kushughulikia majanga nchini Uturuki, wafanyakazi 850 wakiwa na magari 140, ndege na helikopta 11 wanapambana na moto uliozuka katika wilaya ya Gulnar iliyo kwenye jimbo la mwambao la Mersin. Mamlaka za huduma ya dharura zimesema hadi sasa watu 7 wamejeruhiwa na moto huo na wanapatiwa matibabu kwenye hospitali za karibu. Huduma ya umeme pia imekatwa katika baadhi ya wilaya kama hatua ya tahadhari. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Miongoni mwa